Nyuma kabisa.
Ulikuwa umekaa kiti cha nyuma mwisho kule nyuma.
Kwenye dirisha. Kuja tu kujiona, naambia jamani, mimi sina mguu, sina mkono, vyote vimekatika.
Kwamba ile kona pale anataka kupinda, nadhani imemshinda, alikotoka alitoka na spidi.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Khamis Hamza Chilo, ametoa kauli ya serikali baada ya kutembelea eneo la tukio na kufika hospitali ya mkoa wa Shinyanga kutembelea majeruhi wa ajali hiyo.
Madereva wapunguze mwendo kasi, kwa sababu waliowapakia ni binadamu, na matokeo yake ikitokezea athari au ajali inakuwa ni ajali kubwa kiasi kwamba inaweza ikapoteza maisha ya watu, lakini pia ikawasababisha wengine wakawa vilema wa maisha, wengine wakawa majeruhi. Na Tanzania sasa tunahitaji watu wa kufanya kazi. Kwa hiyo kubwa, tunatoa wito kwa madereva wapunguze mwendo, na kwa sababu tayari maaskari wetu wa trafiki wa kikosi cha barabarani, usalama barabarani wako vizuri na wanashughulikia hilo kupitia vitendea kazi na mashine tofauti za kisasa.
Akiwakilisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa, Makame Khatib Makame, amesema wako katika utaratibu wa kuwasafirisha abiria na majeruhi waliopona katika ajali hiyo.
Umeshafanyika na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar sasa inaandaa utaratibu kuona ndugu zetu hawa pia kwa wale ambao hali zao zimeimarika basi wanarejeshwa nyumbani.
Akizungumza hatua zilizochukuliwa baada ya dereva wa basi hilo kukimbia, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi wa polisi Debora Magiligimba ameeleza wazi kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo, huku kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Shinyanga Dr. Agostino Maufi ameeleza hali ya majeruhi.
Tayari mtuhumiwa Maxon Mbulu amekamatwa. Tumemkamatia Nzega na tayari yuko mikononi mwa polisi. Nitoe pole sana kwa waliopatwa na tatizo hili, hasa waliopoteza ndugu zao na wale ambao naombea kwa Mungu wale walio ambao bado wanaendelea na matibabu waweze kupata nafuu, warejee katika shughuli zao za uzalishaji.
Tulipokea majeruhi 26, lakini vile vile tulipokea maiti 4 ambazo maiti zote tunashukuru Mungu ziliweza kutambulika na ziliweza kusafirishwa sehemu husika. Maiti tatu zilipelekwa Zanzibar.